We are waiting for it. Simu zilikuwa zinaita sana. But unfortunately I can say the match of today we are going to see it and hopefully we are going to win. Kwa hiyo tutegemee ushindi, goli tatu muhimu leo.
Goli tatu, mbona mapema sana?
Dakika za mapema sana kama wenzetu walivyokuwa scored dakika za mapema sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunatarajia. Tukipata matokeo na sisi tunaweka mtiti nyuma, tunaweka mabeki wote nyuma wanaenda kudefend. Kwa hiyo tutegemee mchezo utakuwa mzuri wa aina yake, kwa sababu Mamelodi ndio mara ya kwanza wanakuja kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo lazima watu watakuwa na shauku. Hawa ndo mabingwa ambao wamekuwa wakisumbua Afrika. When you talk about kwenye top 5 lazima Mamelodi iwe kwenye top 2. That's why unaona uwanja ni saa 10 still, mechi ni saa 3, lakini unaona watu wameshajaa. Sisi tumewekea favor, tumewafanya wananchi wawe favorable kuja kuwaona wachezaji kama wakina nani, wakina Elsha, wakina nani Medau from South Africa, waje kuwaona hapa wakicheza, tusiwanyanyase. Viingilio they are very favorable. Kwa hiyo that's why unaona sasa hivi pameshachafuka, unaona green and yellow it's just shining here. Kwa hiyo tutegemee wananchi tutakuwa na mchezo mzuri zaidi kuliko michezo yote iliyowahi kutokea.
Lina, unaamini kwamba leo ndio siku ambayo Young Africans anakwenda kufanya makubwa kwenye mpira wa Afrika?
Yes, I believe it. It has taken us 25 years entering in the CAF Champions League, and we have entered, and we want to put an history. We entered and we went at the semifinals. Sisi hatutaki kuishia robo finali kama wenzetu wanachokifanya. Hawakuwaheshimu Al Ahly. Al Ahly alivyokuja akawaadhibu, ndo alichowafanya. Al Ahly walikuja na mentality ya kufanyaje, ya kupata, walikuwa na mentality kwamba tunaenda na malengo yetu, tunapata goli moja ugenini ambalo litatuwezesha sisi bado tuna mchezo nyumbani. Kwa hiyo hata tukidefend hatuna shida. That's why ulikuwa unaona Al Ahly baada ya kupata goli wana defend sana, kwa sababu walisema tukifunguka na Simba watafunguka, watatufunga, watarudisha goli wakati tupo ugenini. Kwa hiyo walikuja na mentality nzuri sana, ndio kitu ambacho wamewaiwini Simba. Simba ilikuwa ina uzoefu, tuna uzoefu wa kucheza na Al Ahly, hatimaye sasa wakafungwa. Sisi tunawaheshimu Mamelodi Sundowns and we are going with high respect. Tunaiheshimu kwamba ni timu kubwa sana. So anything may happen. Whenever we are scored, but it's our team. Whenever we score, it's our team. But hopefully we are going to win with high results and we will make Tanzania to shine. We don't want to spoil the day of today. Hatutaki kuiharibu, kesho ni sikukuu bwana. Hatutaki kuharibu.
Nataka msherekee Pasaka vizuri.
Tunataka tusherekee Pasaka tukiwa na ushindi bwana. Wewe utaniambia nini? Mimi nina kikosi. Huo ni mtego Gamondi amewawekea eti Aucho watu kuwepo. Huo ni mtego wananchi.
Mara Diarra hajarejea Aziz.
Mara Diarra hajarejea Azizi, mara nani hajarejea. Huo ni mtego. Haiwezekani wakose potential players at the same time na uwe, yani Gamondi angekuwa shocked ile kipindi mnamfanyia press. Lakini alikuwa na wasiwasi, yani anawataja wachezaji, nitawakosa wachezaji fulani. Hana wasiwasi ukimwangalia. Huo ni mtego bwana. Wachezaji wote wanaenda kucheza and we are going to make wonders. There are 7 wonders I always say. We are going to put the ace wonder by scoring Mamelodi Sundowns 3 goals.
Najiamini sana Lina, mbona kila mtu anakuambia yani leo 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 mnashinda.
Nikwambieje, hakuna mchambuzi, hakuna nani anayetupa asilimia sisi za kushinda. Kwa hiyo sisi wananchi tusipokuwa tunajipa asilimia za kushinda. We are just hoping in our team that we have a good squad, we have a set of midfielders, even if they miss potential players, but still our squad is large. Still we can bring Yanga B to play and the football gonna be well. Utaniambia nini? No, you cannot negotiate with me in any circumstances.
Wala ushindi.
Ushindi tu.
Shukrani sana.
Okay.